Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu Roho Mtakatifu akufundishe. Lakini Mungu ameweka manabii, mitume, wainjilisti, walimu na wachungaji kwa ajili ya kukukamilisha. Kwa hiyo tutakukamilisha. Lakini na Roho wa Mungu naye kuna vitu atakufundisha kibinafsi. Unajua kuna vitu sio dhambi. Kuna vitu sio dhambi, lakini Roho wa Mungu anaweza kukufundisha akwambia wewe usifanye hii kwa sababu wewe ni wa hivi. Kuna vitu si dhambi, lakini Mungu Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha akwambia usiende hapa kwa sababu mimi wewe ni wa hivi. Kwa mfano mimi nilikuwa napenda sana soda. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mungu akaniambia usinywe soda. Umeipenda mno soda. Inaonekana wewe uweze bila soda. Umeipenda sana soda. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikaiacha soda. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu sio dhambi, kwani soda ni dhambi? Lakini Roho Mtakatifu kuna vitu anakufundisha na kuambia no, this is not yours. Hii sio yako. Kuna mtu hapa anajiona ni mtakatifu lakini hajui kama anapenda hela. Bwana asifiwe. Na huyo mtu ndio anasema wengine yule mama ni muongo, wakati muda huo anasema yule mama ni muongo, yuko anaongea na mama mwingine, maana yake na yeye ni msengenyaji. Bwana asifiwe. Na nimeshamuona, nimeshamchunguza, ni muongo kweli, mdomo wake usio. Kuwa makini naye. Yeye anamzungumzia Mama Wambura, wakati huo yupo na Mama Gatuso. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mama Gatuso na Mama Manamba wanamuongea Mama Wambura. Bwana asifiwe. Wanasema Mama Wambura hayuko muongo. Kwa hiyo Mama Gatuso na Mama Manamba wao ni wasengenyaji. Roho Mtakatifu ndiye atatukamilisha. Usisimame kwenye nafasi ya kuhukumu na kukamilisha watu. Mungu amewachagua wengine kuwa mitume, wengine walimu, wengine manabii, wengine wachungaji na wengine wainjilisti kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Amen.